Mtazamaji wa Mbuyuni TV, hujambo popote ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu sana katika ibada iliyofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Madale Majengo, Manispaa ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Nikukumbushe, hii itakuwa ni mwendelezo wa vipindi vya Sabato vitavyokujia kila Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Madale Majengo jijini Dar es Salaam. Mimi jina langu naitwa Friday Mongomare. Karibu sana tuambatane sote mwanzo mpaka tamati wa ibada.
Ni nini? Ni Sabato. Hii siku makuhani na Mafarisayo walimkusanyikia bwana wao aitwaye nani? Lakini kitu ambacho tunataka tujifunze hapa, Mafarisayo na makuhani ni watu ambao walikuwa wakifundisha watu katika masinagogi siku ya Sabato. Kwa leo tunaweza tukasema ni wachungaji na wazee wa kanisa na viongozi wote wa makanisa. Lakini cha ajabu ninachokiona hapa, waliiacha ibada siku ya nini iliyo ya pili, ambayo ni nini? Ni Sabato. Wakamkusanyikia Pilato na kumwambia, Bwana, wamemwacha Bwana wao, wamekwenda kwa bwana mwingine. Ndivyo ilivyo hata leo sisi tuna mambo mengi mno. Watu tumekuja hapa kanisani, lakini tuna mambo mengi sana kichwani. Ni sawa na wale makuhani walioacha washiriki kama tulivyokaa hivi. Imagine umekuja kanisani hivi, umekaa unasubiri ubiri kutoka kwa wazee wa kanisa au mchungaji, hawapo. Wamekwenda wapi? Kwa Bwana wao. Makuhani na Mafarisayo waliacha watu wakiwa wamekaa wanasubiri kufundishwa, wakakusanyika kwa Pilato, na kile walichokuwa wanakikusanyikia ni kitu cha kukosa imani, ni kitu ambacho kinaonyesha kukosa nini? Utulivu. Walikosa utulivu, ndiyo maana walimkusanyikia Pilato. Pilato akatulia, na alipokuwa ametulia akawashangaa, akashangaa ya kwamba hawa ambao wanapaswa kuwa kanisani wakiwalisha watu neno la uzima wamemwacha Bwana ambaye anapaswa kuwa Bwana na wamekuja kwangu. Pilato akawasikiliza, wanasema nini? Fungu linalofuata wanasema, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hadi siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Ukikosa imani unatapatapa. Mafarisayo ambao ni watu ambao walikuwa wanahubiri habari za kurudi kwa Yesu, Yesu amerudi, kwa sababu ya mioyo yao migumu, ni mpaka anaondoka kwao bado hawajui, na wanakwenda kwa Pilato ya kwamba wapate kulilinda kaburi, kwa maana ni mjanja na alisema atafufuka siku ya tatu, na kama akifufuka udanganyifu huu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Hawajaamini na hawakutulia. Lakini Pilato kwa kutulia, kwa kuwa alishajua ya kwamba mtu ambaye wanazungumza habari zake hawana uwezo naye, hawana uwezo naye kabisa, hawawezi kufanya jambo lolote, hawawezi kuzuia kitu chochote. Pilato akiwa Ametulia na akiwa ameshangaa ya kwamba hawa ambao ndio wafundishaji kanisani, lakini sasa wamekutoka, wamewaacha watu kule kanisani na wanakuja wanataka kwenda kulilinda kaburi la mtu ambaye ana uwezo ambaye hawamwezi. Katika lile fungu la 65.